Tifa Media.
Everywhere.
Wiki hii kwenye kipindi cha historia yetu,
Utafiti mwingi uliofanywa unaonyesha kwamba vita vya Majimaji vimeanza Matumbi, na katika taaluma ambao wameandika kwa undani sana juu ya vita vya Majimaji ni Profesa Gwasa ambaye alikuwa hapa idara ya historia, ndo Mwafrika wa kwanza kuandika juu ya vita vya Majimaji. Aliandika kwa undani sana. Hata saizi mtu yote anayefanya utafiti wa vita vya Majimaji lazima aanzie na hayo maandishi ya Gwasa ambayo ilikuwa ni PhD thesis yake juu ya vita vya Majimaji.
Usipitwe na simulizi ya kusisimua kutoka kwa gwiji la historia ya chimbuko la mwanadamu ulimwenguni, Profesa Audax Mabula.
Mimi nimekuwa nikifanya utafiti zaidi kuhusu chimbuko la binadamu na maendeleo ya binadamu. Nimefanya utafiti Olduvai, nimefanya utafiti Laetoli, nimefanya utafiti Ziwa Eyasi, Babati, lakini pia nimefanya utafiti Singida.
Je, asili ya chimbuko la makabila ya Afrika na Tanzania ni wapi?
Kwanza makabila sisi wenyewe kama Waafrika tulijijua na tukagundulika hivyo. Katika Afrika kulikuwa na koo kubwa hazizidi nne. Kulikuwa na Wabantu ambao ndio sehemu kubwa sana ya Watanganyika kuendelea kusini. Na Wabantu na watambuaje? Kufanana kwa matumizi ya lugha zao. Mimi nikisema mama, mwingine atasema mawo. Mimi nikisema maji, mwingine atasema medi. Mimi nikisema njaa, mwingine atasema inzala. Mimi nikisema watoto, mwingine atasema batoto. Hii ni jamii ya Wabantu, ni moja la kabila. Kwa mfano Wanyagatwa ni mchanganyiko wa Wahehe, wa Matumbi, Wandengereko, Wazaramo na Waajemi ambao ni Washirazi, jamii ya Waarabu fulani.
Kuna ukweli gani kupata maarifa kwa lugha unayoielewa?
Mimi na wewe tumetumia Kiingereza kwa wakati fulani au bado tunakitumia. Ulishawahi kuota ndoto nzuri kabisa kwa Kiingereza?
Kwa tangu nimeanza kujua Kiingereza sijawahi. Zaidi kama ni ndoto kama unavyosema.
Ndio.
Kwa nyingi ni za Kiswahili.
Nyingi ni za Kiswahili. Na wataalamu wanatuambia kwamba ugunduzi unatokea kwenye ndoto. Kwa hiyo sasa kama huwezi kuota kwa ile lugha ambayo unaijua, huwezi kugundua. Sasa maarifa ni kwamba sijui tunakariri ili tufaulu mitihani, lakini hatujifunzi ili tuweze kugundua na tuweze kuleta mabadiliko katika jamii.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.